Mwanahazbido ni mmoja ya wanafamilia ya KondeGang ambaye this time around ni kama vile haeleweki pia. Watu wamekuwa na comment kama vile hawamuelewi, lakini bado hajawahi kutangazwa kwamba sio mwanafamilia ya KondeGang, kama ambavyo CountryWizzy leo ametangazwa kwamba sio tena Sunday under KondeGang. Namzungumzia Mwijaku Mwijakue. Ameweza kushare na sisi watumia akaunti yake pia mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na akatoa tamko na kauli yake kuhusiana na kuondoka kwa CountryWizzy. Kwa upande wa Mwijaku, yeye amesema hivi: Mzee baba, it was nice by the way. Nenda kaendeleze mazuri yote tuliyoshare na wewe hapa KondeGang. Najua umenufaika mno na Mungu akubariki. Karibuni wengine kujifunza maisha na mziki ndani ya KondeGang. So it means kwamba kwa upande wa Mwijaku ameconfirm na kuelezea kwamba tayari CountryWizzy hawako naye tena pale KondeGang na tayari ameshaondoka na amekiri kabisa, lakini pia amesisitiza kwamba KondeGang ni sehemu ya kujifunza mziki mzuri na kuna mengi mazuri ambayo CountryWizzy atakuwa amejifunza kupitia KondeGang, na anaamini ya kwamba wengine ambao pia wanaohitaji kuweza kuingia pale KondeGang kwa ajili ya kujifunza mazuri pia basi wapo na anawakaribisha. Karibuni mjifunze mziki mzuri kutokea KondeGang, anasema hivyo Mwijaku. Na mmoja kati ya mambo ambayo amethibitisha kwamba kweli kabisa KondeGang is for everybody ni Mwijaku kuweza kukaa side zote. Amepiga Wasafi, akapiga Kings Music na akapiga KondeGang, na anaishi yani kwa kuelea hivyo side zote, hana mpinzani. By the way, yangu kazi ni kukuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo mimi nitakuwa nimeipokea, na nitakuwa nafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. And I guess you already know this ya kwamba Country Boy sio tena mwana familia ya KondeGang, na hili linathibitishwa live kabisa na msemaji DC wa Instagram Mwijaku. Una lipi la kuongea? Najua hii interview umeimiss, naomba tuisikie pia.
Piga show Kenya kule ya live pia, lakini watu kwa mdisi kwamba show yake imefanya mbaya sana.
Hakuna mtu, wewe ndio unasema Harmonize show alofanya ni kubwa. Wewe sasa unasema na comment, unaangalia watu waliohudhuria. Comment hata mimi nikipost kitu kuna mtu anakuja tu, Mwijaku kofia lako la shilingi 200, kofia yangu ile ya 200. Mtu mwingine ana stress za maisha yake, hajui anakula nini, hajui anaishije, anaisha maisha magumu, yuko pale anataka kutoa stress zake pale. Mfano mzuri leo saizi tupo kwa Shishi sisi. Umeona tulioalikwa kwa Shishi ni watu ambao tunajielewa, tunajitambua. Umeona Uncle Zumo na mkewe, ndio watu walioalikwa kwa Shishi. Hawezi kualika mwesherati hapa. Na kama utamwona mwesherati hapa, mimi nainuka naondoka. Shishi anawaalika watu wenye heshima, wanafahamu, kwa sababu Shishi ana mume wake ameolewa. Kwa anaalika watu ambao tupo kwenye ndoa zetu, tupo tumejitunza, kwa sababu Shishi anataka kujifunza kutoka kwetu. Amechoka kutangatanga mtoto wa watu. Unajua maisha aliyopitia Shishi ya ndoa zake za kupigwa, kunyanyaswa, anapenda kujifunza kwa watu. Kama ndio maana mtu kama Zumo kaja na mke wake, mimi mke wangu yuko nyuma naye anakuja, anakwepa kamera. Anakuja mke wangu anakwepa kamera kwa anaingia. Lazima aje, si hapendi mambo haya. Unajua wale watu wa corporate wale hawapendi vitu, ndio nimetangulia mimi. Kwa hiyo Shishi anaalika watu ambao wana hofu ya Mungu na wameoa. Huwezi kumuona mwesherati hapa leo. Na nawaambia waandishi, mkimuona mwesherati ameingia hapa, niambieni Mwijaku atakao ondoke. Wewe unajua mwesherati, watu ambao hawajaoa wanachezea watu wa kike.
Kama nani?
Wewe hujui?
DC.
Niambie.
Kwanza hongera, umekuwa ni balozi wa makampuni mbalimbali, lakini ubalozi wako wa mwisho, kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba Mwijaku kwa sababu umekuwa ni balozi wa kampuni fulani ya betting kwamba umehamia kwa msanii fulani.
Ndio.
Hebu clear the air, ni kwamba unafanya biashara tu ama pia umehamia kwake baada ya kupost
She, mimi nafanya biashara. Mwijaku ni brandi, nimetumia miaka kibao kuitengeneza brandi. Brandi inatakiwa ilipe. Brandi inalipaje? Kutokana na endorsement. Endorsement inazokuja, mnakubaliana, mutual understanding za pande zote mbili, mkielewana basi unafanya kazi. Kunaambia kuhamia, mimi toka lini nipo upande gani? Mimi ni shabiki wa mziki mzuri siku zote, sina upande. Ndio maana unaona kwa Alikiba nipo, kwa Harmonize nipo kwa Mario nipo, kwa Maua Sama nipo. Mtu anaimba mziki mzuri usiokuwa na makando kando.
Kwa Diamond pia upo.
Lini ulinisikia nipo?
Wewe balozi pale wa
Mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Sijakataa, nimekataa mwandishi.
Sasa siko chini ya Diamond.
Shehe, mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Kama tuna bet kuhusu game ya Jumamosi ya Simba na Azam, njooni Wasafi Bet. Ingia www.wasafibet.co.tz, pakua app, sign up, Nenda kabeti pale mechi ya Jumamosi, Simba na Azam. Wape Simba. Umeona odds zake, umeona odds zake zilivyokuwa kubwa eh? Tofauti na hakuna beti yoyote naweza kafikia Wasafi Bet.
Mwijaku, turudi kesho kwenye performance ya Harmonize. Umesema kwamba ataimba live.
Yeah.
Lakini watu wengi wanasema kwamba Harmonize anatuibia kwenye kucheza, hajui. Na performance ni kucheza pamoja na kuimba.
Sasa wale wanaofurahia ni watu au wanyama? Harmonize akiwa anacheza pale, wale wanaofurahia ni watu wanyama?
Anatuibia ni tofauti na wasanii wengine.
Nimekuuliza swali nijibu. Wanaofurahia akiwa anacheza ni watu wanyama? Tuendelee tu watu.
Wachache tofauti wanaopenda.
Shehe, nijibu swali, wewe si mwandishi.
Watu.
Kama wanaofurahia ni watu, huwezi kupendwa na watu wote. Au wengine tunajua wametumwa ndio wanakuja pale, lakini kiukweli Harmonize kucheza anajua, na nimemwambia kesho mwili umepungua. Mnataka kuona mwili wa Harmonize?
Mazoezi anafanya?
Mnataka kuona mwili wa Harmonize kesho?
Mwili mzito.
Njooni muone mwili ulivyopungua.
Okay, Mwijaku.
Kwa mara ya kwanza anakuja kurendemka pale Palm Village. Mwili umepungua. Mimi nimemtazama jana kwenye mazoezi yake, nimeshangaa. Nimeshangaa mashavu yameisha. Kwa yule Briana yule sijui anakampa diet gani? Kuna vitu anakula. Haiwezekani. Kapungua, kawa mwepesi. Mimi nimeshangaa mazoezi yake, na kesho ataenda kuonyesha ukweli wake.
Okay, Mwijaku, umekuwa ukibless mahusiano ya watu na of course umekuwa pia ukifundisha watu kuhusiana na mahusiano. Na vile vile nakumbuka last time wakati unagea ubalozi wa Wasafi Bet ulimshauri Diamond aoe na vitu kama hivyo. Stories za chini chini ni kuwa Diamond anatarajia kumuoa Zuchu. Hizo ni stories za chini chini. Kama kweli ipo, unaibless hiyo ndoa?
Narudia kusema hapa, yule mtu kuoa hawezi kuoa sasa hivi. Mimi nipo kwenye ndoa, mtu akiwa anaoa kuna vitu tunavitazama kwa mtu. Swala la kuoa kwake sauni. Anaweza akaa naye kimahusiano, lakini swala la kuoa, narudia tena, akioa mimi navua nguo hapa kutoka kwa Shishi Baby mpaka Mwenge.
Mwijaku, inakuwa hadi yako ya pili, ya kwanza.
Nakwambiaje, narudia tena, kwenye kuoa haiwezekani. Labda ukisema ukiwa kwenye mahusiano sawa, mtu anayeoa kuna ethics, kuna vitu tunavitazama vya mtu anatakiwa kuoa, tunavijua sisi. Bado kuna vitu hajamaliza bado, mpaka vile vitu avimalize ndio aweze kuoa. Sawa?
Mwijaku, Sara tumesikia amekuwa Tanzania na inasemekana kama atakujirejesha hivi kwa Harmonize. Ni kweli hizi taarifa?
Hapana, Harmonize ana mpenzi wake mpya. Kwa hiyo Sara, kama kuna watu wanamtaka wamfuate. Harmonize yuko na Brianna, wametulia, na usiku wa leo hapa nimemwambia apite kwa Shishi. Atakuja kwa Shishi. Na msubiri kuweka mazingira mazuri, atakuja. Kwa hiyo kaeni mkijua leo Shishi ataenda kuonyesha jinsi gani maisha ya ndoa yamempa raha. Na Shishi amepungua, watu msojua, Shishi naye amepungua. Mchana nilisema na saizi naambieni Shishi amepungua, tumbo hana. Mlikuwa mnasema Shishi mjamzito, sio mjamzito. Kapungua vizuri tu. Ni mapenzi ya bwana Romi 3D, ndugu yetu anakula kitonga pale, anakula bure, analala bure kujigaragaza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.